Mfanye unitajie hivyo vitu kwenye daftari lako, nitasaisha mwenyewe kama nilivyo hapa. Piga makofi tena. Haya, Kasamba wakali bwana. Kasamba wakali bwana. Ah, msobe msobe. Ah, msobe msobe. Asante sana jamani, asante sana. Asante sana mwanangu, asante sana. Asante sana mwanangu, asante sana. Asante sana. Cheza sana wanangu, nacheza sana.
Na leo tunaripoti kutokea katika shule ya msingi Mbagala Kuu mkoani Dar es Salaam. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuzungumza na Mwalimu Yusufu, ama wakati mwingine wengine wanamfahamu kwa jina la Mwalimu Mudi. Ni mwalimu ambaye ameonekana kushika headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ana trend kwa zile video zake ambazo amekuwa akijirekodi akiwa na wanafunzi kwenye shule. Wanafunzi ambao anawafundisha huwa anajirekodi akiwa anawafundisha kwa aina fulani tofauti na ile ambayo tumeizoea. Huwa anatumia vionjo mbalimbali kuwaburudisha kwa staili ya nyimbo, anaimba nao, anachekesha, anakuwa anawachekesha kidogo, lakini anacheza, ana dance kidogo, lakini mwisho wa siku lengo hasa ni kufanya wanafunzi wawe na mazingira rafiki kwake.
Mimi bwana ni mzaliwa wa jiji la Dar es Salaam au wilaya ya Ilala. Nimekulia hapa mjini takriban mwaka 1989 mpaka sasa nimeenda mkoani, lakini na ufaulu wangu ulikuwa ni mzuri na ningeweza kufanikiwa kwenda advance, lakini kutokana na changamoto za wazee waliofariki na kipindi kile shule za advance zilikuwa chache, kwa kweli ikawa ni changamoto sana kwangu, kwa sababu wazee walishafariki wote. Nikiangalia familia za wajomba zilikuwa na pesa kunipeleka hata private school, lakini wakati huo nilikuwa nikihangaika sana kwenda Wizara ya Elimu kwenda kuangalia basi hata marks zangu zile kwa yatima kwa edition 3 25 kwa mwaka ule, huenda basi wangenipatia hata shule ya advance nikaonyesha maajabu, kwa sababu nimesoma kwa shida pia, ningeonyesha maajabu fulani, huenda yani yasingeamini kilichotokea, sababu nilikuwa na hasira hata hiyo. Mtaani nimefanya shughuli nyingi sana za kujifanyia, mfano kupaka paka rangi kwenye majumba, umeona, kwenda kuchora chora vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha na sanaa. Muda mwingine kujitoa katika kazi nyingine, mfano kama hivi dance, muziki, nilikuwa nacheza muziki mtaani. Muda mwingine yani nilikuwa na deal na vitu vingi, kwenda kuuza samaki feri, umeona, hivi vyote katika kujitafutia katika miaka hiyo, lakini bado nilikuwa.